Ya Mungu na kuona kwamba naweza kufaa kutumika kama chombo cha Mungu kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe kwa watu wa Mungu. Haleluya. Nasema asante Yesu Kristo, mfalme wa falme, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu muumba wa vitu vyote vilivyoko duniani. Asante Yesu Kristo kwa uzima, asante kwa neema ambayo imenifanya Bwana majeshi niweze kusimama mahali hapa ili kuzungumza kwa niaba yako kile ambacho umekusudia kuzungumza na watu wako. E mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, umeniamini lakini kama chombo dhaifu, maana wewe unavichagua vilivyo dhaifu, alafu hivyo hivyo ndivyo unavyovitumia kwa ajili ya kujitolea utukufu. Nakiri kwamba siko na uwezo wowote ule wa kufanya mabadiliko yoyote ndani ya mioyo ya watu wako, lakini naamini kwamba Bwana wa majeshi ukinitumia kwa nguvu zako na uwezo wako kupitia neno lako Yesu Kristo, kanisa zima Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, litapokea badiliko lake Mungu mfalme wa falme. Tutayaona mabadiliko ndani ya watu wote. Yesu Kristo, naomba neno lako ulionituma Bwana wa majeshi likapate kibali mbele zako. Kila roho chafu zilizokuwa zimekusudia kukwamisha mpenyo wa neno lako ndani ya mioyo ya watu, kwamba liwatengeneza na kuwafanya wapya. Yesu Kristo, vizuizi, vipingamizi vyote naviondosha, naondosha kila aina ya nguvu zilizokusudia kuvuruga amani na usikivu ndani ya watu wako kwa jina lako Yesu Kristo. Roho chafu zilizokuwa zimepandikizwa kwa siri na nguvu za giza, kila pando ambalo alipanda mahali hapa naling'oa na kuliondoa zaidi, najikabidhi mikononi mwako ili ninene lile ambalo nataka kulinena, ili nizungumze yale ambayo nataka kuzungumza na watu wako. Bwana wa majeshi, zaidi ya yote nahitaji Mungu, kila yeyote atakayelishika neno hili asibaki kama alivyokuwa. Kupitia neno hili Bwana, maisha mapya yakaumbike ndani ya watu wako, wawe na utu, wawe na utu na hamu na shauku ya kutumikia kwa moyo wao wote na akili zao zote na nguvu zao zote. Asante Yesu Kristo kwa kuwa utaenda kutenda. Asante kwa kuwa Bwana majeshi unaenda kuanza upya. Asante Yesu Kristo kwa kuwa unaenda kumimina Roho wako ndani ya kanisa lako. Bwana majeshi, kama alivyomwahidi Nabii Yoeli, tunahitaji tukakushuhudie mahali hapa ukitenda matendo makuu, ulifanya mabadiliko mahali hapa. Vyote vilivyokuwa vimepandwa kwa siri na viondoa na sambaratisha na haribu kila roho chafu zilizokuwa zimetumwa kuharibu ushirika wa mahali hapa na umoja na mshikamano, kwa jina lako Yesu Kristo naondosha na kualika sasa Yesu Kristo mfalme wa mfalme upate kutawala mahali hapa kupitia katika jina lako Yesu Kristo. Kanisa lote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo la leo lina kichwa kinachosema fedha au mali kama Mungu au Bwana. Naomba utulivu utawale. Naomba mazungumzo mengine yote yanayoendelea huko yaweze kuzima mara moja. Sasa hivi tumsikilize Mungu akizungumza na watu wake. Amina. Sitaki mijadala mingine ya aina yote ile. Mungu amekataa. Amina. Mungu hataki mijadala mingine iendelee huko. Mungu anataka umsikilize. Kuna kitu anataka akitengeneze kwenye maisha yako. Kupitia somo hili ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali na kutii neno hili ambalo Mungu ameagiza juu ya kanisa hili, utakula mema ya nchi. Lakini usipokubali na kutii, mabaya ya nchi yako mlangoni kwa ajili ya kukuangamiza na kukuteketeza wewe na uzao wako wote. Kwa hiyo ni aheri ukubali na kutii. Mabaya yanakuja kutokana na kutokutii. Mwanadamu alivyoacha kutii sauti ya Mungu, ndipo alialika mauti, magonjwa na vitu vingine. Lakini mwanadamu alivyoamua kutii, tunamwona mwanadamu wa pili alikuja kama amejifisha utiifu na kujinyenyekesha, ndio akapindua mifumo yote ya giza iliyokuwa ikitawala duniani. Akapindua, akauondoa ubaya, akasulubisha mauti, akasulubisha dhambi, akasulubisha laana, mikosi na kila hatia zilizokuwa zikimkabili mwanadamu. Baada ya kuwa ameyatii maagizo ya Mungu, alifanya ukarabati wa dunia ambayo adui alikuwa ameiharibu. Haleluya, haleluya. Hilo sio somo la leo wapendwa. Somo la leo linatuasa kwamba, somo la leo linasema fedha au mali kama Mungu au Bwana. Fedha au mali kama Mungu au Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwanadamu wewe ni Mungu. Haleluya. Unajua mwanadamu wewe ni Mungu. Umekuwa mwana wa Mungu manake.
Una ufanano wa Mungu, hakuna utofauti wako na Mungu, lakini kuna miungu mingine ambayo tumeambiwa sisi tusiiabudu. Miongoni mwa miungu ambayo tumeambiwa tusiabudu ni pamoja na mali. Haleluya! Sema mali au fedha ni miongoni mwa miungu ambayo neno la Mungu linatuasa sisi tusitumikie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutajifunza kwa habari ya fedha au mali kama Bwana au Mungu. Unajua Yesu alisema kwamba mtu hawezi kutumikia mabwana wawili, ni vigumu kutumikia mali na Mungu kwa wakati mmoja. Sasa kuna huyu bwana anaitwa mali, anazidi kushika kasi. Hebu ngoja tusome vifungu vichache kwanza hapa kwa ajili ya kupitia na kukumbushia maagizo na maelekezo ya Biblia kwa habari ya kutumikia fedha na mali na athari zake kwa mwanadamu. Amina. Kwa wale mnaoandika somo, utasoma kwanza kitabu kinachoitwa Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19 ndio kitabu tutakachoanza nacho. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19. Maandiko yanasema kwamba karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha na fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Tumeshajifunza kwamba Mungu wetu ndiye jibu la maswali yaliyo magumu, lakini hapa tumeona Mungu mwingine ambaye analeta jawabu la mambo yote. Huyo Mungu ni fedha. Haleluya! Ndio maana watu wa Mungu duniani wanamtumikia sana, wanahangaika, wanaenda kwa waganga, wanatoa makafara, wanafanya matambiko kwa ajili ya kuinua vipato vyao, kwa sababu wanajua wakishapata fedha wao wanakuwa wamepata vyote. Lakini sisi tunalo jibu la mambo yote, ambaye ukimpata yeye unapata vyote. Huyo ndiye amesema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake yote, kisha mengine yote tutazidishiwa. Haleluya! Sisi hatupasi kuwa watumishi wa fedha. Sisi inatakiwa fedha itutumikie sisi, kwa sababu baada ya Mungu anafuata mwanadamu. Ndio maana mwanadamu aliamriwa na Mungu asiabudu miungu mingine, kwa sababu miungu mingine yote iko chini yake. Baada ya Mungu anafuata mwanadamu, ndiye alikabidhiwa dunia na vilivyoko vyote ili kwamba vitawale. Ndio maana Yesu Kristo, ndio maana Mungu aliposhuka kuzungumza na Musa aliwaambia wasiabudu miungu mingine isipokuwa Mungu aliyewaumba wao, ila miungu mingine yote inapaswa iwaabudu wao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa fedha inayoleta jawabu la mambo yote, hiyo fedha inatakiwa iwe itutumikie sisi, sio kwamba tuitumikie sisi. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wa duniani watumikie fedha, hata watoe watoto wao wajiunge na mashirika ya ajabu ajabu ili kwamba wapate fedha, mwisho wao unakuwa ni mbaya sana. We acha usihangaike nao, wewe mtumikie Mungu kwanza, itafute haki yake kwa gharama zote. Mtafute Mungu, mpende Mungu wako kwa moyo wako, nguvu zako na akili zako na muda wako wote. Hivyo vingine vitakufata hata kama havitake, kwa sababu ukimtumikia Mungu, katika uwepo wa Mungu unauvaa utukufu unaovivuta vingine vyote, unauvaa utukufu unaosababisha viumbe vyote vingine vikutii wewe, ikiwemo na fedha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tutasoma tena kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24, 6:24, 6:24. Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu